Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jamani, mnaona hapa tuko Uingereza hapa. Hii ni London Waterloo. Hapa mnavyoona hapa, hii ni foleni ya mafuta. Unaiona hii foleni ya mafuta imeanzia kutoka huko, foleni ya mafuta hii imeanzia kutoka huko, foleni ya mafuta hii foleni ya mafuta imekwenda zake meli 3 huko. Hii yote unaona hapa ni foleni ya mafuta, na kila unapokwenda sheli yoyote ile utafika kama hivi, sheli zote zipo kama hivi. London hiyo, sio Afrika hiyo, hii ni London, tena Central London, Central London unapoiona Waterloo hapa imekuja toka time hiyo mpaka sasa hivi mafuta haijapatikana. Msifikirie mko nini, hebu kidogo muione hii hali iliyokuwepo. Msifikirie Afghanistan. Hii London ni nchi ambayo imesifikana kwa utajiri na kila kitu. Leo foleni ya mafuta meli 5 mbele na gari zote hazijui wapi pa kwenda, njia zote zimeziba, zimefurika kutokana na foleni za mafuta. Kwa hivyo ukitaka mafuta uende ukalale, kama tuko Afrika sasa hivi, maanake imekuwa kwa Afrika kuna afadhali. Sasa hayo madhara yote yametokea baada ya UK kujitoa katika European Union. Hii yote ni foleni ya mafuta bado. Unakwenda tu kwa upande huu tu, upande mmoja tu, sijachukua ule upande wa pili. Naendelea tu na foleni ya mafuta, na kila shade unaoiona ndio iko hivyo hivyo, petrol station utakao kwenda. Hii ni London Waterloo, ambayo hapa huu mtaa unaitwa Southwark Bridge au Southwark Street. Hapo mbele tutakapopinda inaitwa Southwark Street. Kwa hivyo hali ndio kama mnavyoiona.